Tuangazie taarifa zinazohusiana na waziri wa habari na teknolojia ya mawasiliano humu nchini Eliud Owalo, ambaye sasa ametoa wito kwa mashirika mbalimbali humu nchini kuwekeza katika vilabu vya soka vya kijamii kama vile Gor Mahia na AFC Leopards ambavyo vina idadi kubwa ya mashabiki. Owalo alikuwa akiongea wakati alipoikabidhi timu ya AFC Leopards sare 40 za mazoezi inapojiandaa kwa mechi ya kesho ya Mashemeji dhidi ya Gor Mahia uwanjani Nyayo.
AFC Leopards ambayo inajiandaa kuchuana na Gor Mahia kesho katika mechi ya Mashemeji uwanjani Nyayo ilipokea sare 40 za mazoezi kutoka kwa waziri wa habari na teknolojia ya habari Eliud Owalo. Waziri alitoa mwito kwa vilabu hivyo viwili kufufua ushindani uliokuwepo katika miaka ya 80 ligini kwa manufaa ya mchezo humu nchini.
You remember when our football standards were at the highest ebb? The rivalry between Gor Mahia and AFC Leopards was very, very, very intense in the 80s. And we want that to go back to where it was.
Tujaze stadi kesho, tujaze Nyayo kesho. Don't stay back. No one will stop you from coming to the stadium, kwa sababu game ni atmosphere na atmosphere ni mafans. Game haibambi bila mafans. Game haibambi bila atmosphere.
Owalo pia alitoa mwito kwa mashabiki wa soka humu nchini kujitokeza kwa wingi kuhudhuria mechi hiyo ya Mashemeji.
And I challenged the current office to keep this current team together. It's a young but extremely talented team. You need to gel, yeah? If we keep on changing players year in, year out, there will be lack of consistency in the team. It's a young team, but fairly, fairly brilliant in terms of skills.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba ambaye alihudhuria dhifa hizo alitangaza kuwa mashabiki wataruhusiwa kuhudhuria mechi hiyo ya kesho ya Mashemeji baada ya marufuku iliyowekewa AFC Leopards na shirikisho la soka humu nchini kuondolewa.
Yes, I'm the minister of all football clubs, of all sports in this country. But I also live in this country. I don't live on Pluto or Mars. And I know that the heartbeat of Kenyan football are our community football clubs. That is the heartbeat of our football.
Mawaziri hao kisha walikutana na timu ya Gor Mahia katika chakula cha mchana katika hoteli moja hapa Nairobi. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.